Simba na Azam FC zinakwenda kukutana Januari 8, 2026 kwenye nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, zikiwa zimepita takriban siku 32 tangu zikutane mara ya mwisho Ligi Kuu Bara na Azam FC kushinda mabao 2-0. Hali hiyo imemfanya kocha mkuu wa Simba Steve Barker kutoa kauli inayoonyesha anataka kulipa kisasi cha timu hiyo kupoteza wakati yeye hayupo. Nusu fainali hiyo itakayochezwa kwenye uwanja wa New Amani Complex uliopo Unguja kuanzia majira ya saa 2 na robo usiku. Barker amesema itakuwa nafasi nzuri kwake kukiangalia kikosi chake kimefikia kiwango gani cha ushindani, lakini kubwa zaidi anahitaji kushinda na kurudisha furaha Msimbazi. Nikimnukuu Barker amesema, "Nafahamu tulipoteza mechi msimu huu dhidi ya Azam. Kukutana na timu kubwa kama hii kipindi hiki kwangu inanipa motisha katika kujenga timu. Mechi hiyo itanipa picha ya kwamba tupo wapi hadi sasa katika maandalizi yetu ya kukabiliana na timu kubwa kama Azam, kwa sababu tunafahamu mbele yetu tuna michezo mikubwa ya mashindano inakuja. Hata hivyo, ili tufanye vizuri lazima tucheze mchezo wa haraka, tuwe na mbinu bora zitakazorahisisha hiyo kazi. Nina wachezaji mchanganyiko, wachanga na wazoefu. Hii inatokana na wengine kukosekana kwa sababu mbalimbali. Elie Mpanzu amekuja, mmemuona akicheza, bado naendelea kuwaangalia nyota wengine kupitia mashindano haya ambayo yamekuja wakati mzuri kwetu." Mwisho kunukuu. Simba ilifungwa mabao 2-0 na Azam FC Disemba 7, 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kikosi hicho kikiongozwa na Selemani Matola, ikiwa ni siku chache baada ya klabu hiyo kuachana na Dimitri Pantev kabla ya Barker kutambulishwa Disemba 19, 2025. Imeandikwa na Omar Mdose na kusoma kwako nami Hamza Seifo.